Kama chama sina shaka na ushindi wa serikali za mitaa mwezi ujao ndani ya kata yangu ya Mwakakati.
Good. Safi kabisa.
Naomba chukua salamu hizi ziende mpaka taifa.
Yeah.
Ushindi ndani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Mwakakati ni lazima.
Yeah.
Hili ni la kwangu, na unaponipelekea useme amesema ni diwani la kwake, lakini kama mtaniunga mkono, Mungu awabariki.
Yeah. Amina.
Natamani sana Rais John Joseph Pombe Magufuli aongoze taifa letu ndani ya miaka 20.
Yes. Safi kabisa. Safi kabisa.
Ndugu zangu, nayasema haya toka sakafu ya moyo wangu kwa sababu kazi alizozifanya nimeziona ndani ya kata yangu, katika mitaa yangu na hata maslahi makubwa ndani ya kaya zetu zimeonekana kazi zake.
Good. Eso.
Ndugu zangu, nilipokuwa nahitaji udiwani 2015, kuna baadhi ya mambo nilizungumza kwamba nitakwenda kuyafanya. Leo imepita miaka 4, nahitaji kuzungumza kazi ambazo nimezifanya kwa kipindi cha miaka 4. Lakini kabla sijasema, niipongeze sana serikali kwa kazi nzuri na njema kwa ajili ya kuleta maendeleo ndani ya kata yangu na hususan ndani ya halmashauri yangu ya mji wa Tunduma.
Shangwe na makofi.
Lakini pia niwashukuru sana wananchi wale wote waliojitoa kwenda kushirikiana na serikali kufanya shughuli za maendeleo. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Asante.
Moja, nilizungumza 2015 kwamba kipaumbele changu itakuwa ni elimu. Tulikuwa na shule ya msingi moja, nahitaji kuwa na shule B nyingine baada ya ile namba moja. Sasa nawahakikishieni kwa kipindi ambacho tumekaa mimi na ninyi, naipongeza serikali. Tumeanzia shule hiyo ya Tanganyika kwa ushirikiano na serikali nanyi wananchi. Sasa shule ile tayari imeshaanza kufanya kazi.
Makofi na vigelegele kwa maendeleo hayo.
Hatimaye hata juzi mwezi uliopita tumepokea shilingi milioni 25. Kuna jengo pale linajengwa. Ndugu yangu amesema kwamba yeye majengo anayojenga kwake Sogea ni sawa na Washington, lakini mimi ninasema majengo ambayo yanajengwa utafikiri niko New York.
Bwana, wapi makofi wewe?
Na yasema haya, naombeni nendeni mkaangalie lile jengo, msiishie kusikia.
Serikali hiyo.
Tumia macho yako, nenda kaangalie. Zile ndizo kazi za Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli na serikali yake.
Asante sana.
Lakini pia hajaishia hapo. Nilipokuwa ninaingia ndani ya shule ya msingi Manga, palikuwepo na jengo pale moja, tumeliezeka sasa na penyewe linatumika.
Good.
Lakini pia ndani ya shule ya Tanganyika hiyo hiyo kuna jengo hilo moja ambalo limeshaanza kujengwa ndani ya mwezi uliopita, likikamilishwa baada ya shughuli za wananchi kujitolea kujenga jengo lile. Lakini pana jengo lingine ambalo tayari lishaanza kujengwa na lenyewe limejengwa kwa kipindi changu cha uongozi. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana.
Lakini kama haitoshi, nilisimama hapa nikasema hivi, nahitaji kuwa na shule ya sekondari ndani ya kata ya Mwakakati. Tayari tuna shule ya sekondari na mpaka sasa hivi ina kidato cha pili.
Makofi yako wapi kwa ajili ya maendeleo mazuri kabisa?
Lakini kuna majengo yamekwenda kujengwa pale, mengine yamejengwa majengo ya dhana ya kiulaya ulaya hivi.
Bwana, hey. Mwakakati.
Naomba katibu tarafa nipelekee salamu zangu serikalini.
Amen.
Mungu wa mbinguni ambariki mzee wetu John Joseph Pombe Magufuli.
Amen. Be blessed.
Lakini pia kama haitoshi, niwashukuru sana wananchi, mlitafuta eneo lile, lakini na shughuli za maendeleo zinakwenda kufanyika. Yale ya wenzetu uwanjani wanaokwenda kupinga shughuli za maendeleo kupitia viongozi wao wa kuchaguliwa, Muwasamee kwa sababu hawajui walitendalo. Wananchi wa Mwakakati, shikamaneni kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo pale.
Good. Asante.
Ndugu zangu, lakini pia nilishasema kwamba ninahitaji barabara angalau ziwepo za mitaa ndani ya kata yangu ya Mwakakati. Kuna barabara zaidi ya kilomita 11 zilienda kufunguliwa. Lakini nawaombeni, tulifungua kwa amani, na hata kama inawezekana tukiombana tena tutazidi kuzifungua zingine, lakini kwa utaratibu unaotakiwa. Wananchi muhiari ninyi wenyewe, hatutaweza kutumia nguvu, na bila shaka mlisikia jambo hili hata kipindi kile, kama kwa wale wengine walitumia nguvu, Mlimba siwezi kutumia nguvu, lakini iwe ni hiari yetu sisi wenyewe wananchi. Na pia barabara hizi sasa ambazo tulikwenda kufungua, serikali yetu si muda mrefu inakuja kutengeneza, na sasa ni miradi ya serikali. Imani yangu moja, si muda mrefu mtaona shughuli za kimaendeleo zinafanyika huko katika miradi hiyo. Ndugu zangu, kama haitoshi, nilisema hivi, ndani ya kata ya Mwakakati hatuna maji, na wengine mlisema toka kata ya Mwakakati haijaanzishwa hatujawahi kuwa na mtandao wa kuleta maji ndani ya kata ya Mwakakati. Sasa hivi amekuja Magufuli, amekuja Mlimba, wamekuja waheshimiwa madiwani hawa, leo maji ndani ya kata ya Mwakakati yapo. Katibu tarafa, nipelekee salamu hizi, zile zaidi ya shilingi bilioni 1 zilizoletwa ndani ya halmashauri yetu, na sisi tukinufaika wananchi wa kata Mwakakati, maji tumeyaona. Nitumie fursa hii kutangaza, wengine sasa hivi wameshaanza hata kuyaingiza maji hayo majumbani mwao. Nasema hivi, ondokeni, nendeni kwenye ofisi za idara ya maji, kafuate utaratibu, yaingize maji majumbani mwetu. Maji yako tayari. Mmenielewa? Wakina mama, kama alivyosema makamu wa rais kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi tunahitaji kumtua mama ndoo kichwani, na sasa yamekwenda kutimia. Hili la Malelani la kisima wenzangu wamelizungumza, mimi niseme hivi, sio saizi yangu kulizungumzia hilo, niwaache wao wenyewe, lakini ukweli maji tutapeleka yale ya mtandao yanafika mpaka sekondari. Mungu awabariki. Ndugu zangu, nilisema hivi, nahitaji nyumba ambazo ziko ndani ya kata ya Mwakakati zote tunufaike na umeme, tena ikiwezekana tupate umeme wa REA. Sasa hivi hapa katikati palipigwa kelele sana kwamba ndani ya kata ya Mwakakati hatujanufaika na mradi huo. Nikuhakikishie katibu tarafa, nilipokushirikisha walikubali jambo hili. Ile eneo ambalo walikuwa wanapiga kelele juu ya kwamba hawajapata umeme wa REA, mpaka sasa nyumba 40 na ngapi? 47 zimeshapata umeme huo wa REA na kazi hiyo inaendelea. Na waombeni sasa ninyi wa Melelani, lakini na ninyi wasonga mbele, niwaombeni mshirikiane na ofisi ya mtendaji wa kata na wa mtaa, ili sasa hata mradi huu unapokwenda kuongezeka ndani ya kata ya Mwakakati, wale ambao hawajanufaika katika kipindi hiki waje wanufaike kwa kipindi kijacho. Msiwasikilize wale mara serikali kwa mara ya kwanza ilipokuja kuleta mradi huu walisema kwamba sijui hii ni miradi ya Freemason na nini. Ninyi nawaomba muwasamee watu hao, serikali yenu ipo kwa ajili ya kuwaleteeni maendeleo. Ndugu zangu, naomba niwaambie haya machache baada ya kusema hii miradi na mpango ambao nilikuwa nimeshausema kwa ajili ya kusimamia shughuli za maendeleo ndani ya kata ya Mwakakati. Amelisema ndugu yangu Mwavilenga hapa, Mheshimiwa mbunge alituahidi kwamba anatupa shilingi 1,500,000 zenye thamani ya mifuko 100. Lakini nimemsikia mbunge anasema kwamba ametoa hizo pesa. Kama Mungu wangu aishivyo, katibu tarafa, chama changu cha Mapinduzi, madiwani wenzangu, sijapokea pesa hizo mpaka leo. Kama aliahidi hajatoa, aje aseme atatoa na Mungu atambariki, lakini asifike na kusema kwamba ametoa, ni dhambi kubwa sana. Hajatoa pesa ambazo zimekwenda kujenga pale za serikali na michango ya wananchi ya kawaida. Wale wote waliohusika, Mungu awabariki. Mheshimiwa mbunge aseme ukweli, hajatoa hata senti 5 katika zile alizokuwa ameahidi. Lakini pia naomba, aliahidi kwamba anatupa shilingi 250,000 kwa ajili ya shughuli za kusogeza shughuli za maendeleo pale Tanganyika, na zenyewe hizo hajatoa. Mungu ambariki. Maana neno la Mungu nasema wabarikie wale wote wenye nia kutoa na wasio na nia kutoa, lakini maneno yao yafanyike katika hali ya haki na kweli.
Tangazo: Queen Doro Lodge ni hoteli mpya na ya kisasa iliyopo Chapwa karibu na Panone Filling Station, na inatoa huduma mbalimbali kama vile malazi, vyumba safi ambavyo ni self contained na milango yake inafunguka kwa kadi maalum, na kila chumba kina TV yenye chaneli zote. Ukifika Queen Doro Lodge, restaurant yake ni nzuri, inavutia, wahudumu na wapishi wanajua kazi yao, ulinzi kwa mteja na mali zake ni uhakika masaa 24, CCTV kamera kwa kila kona ya jengo, lakini pia free wifi kwa wateja masaa 24. Karibu Queen Doro Lodge kwa bei nafuu. Usalama wako wa afya yako na mali zako ni uhakika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56.